Hiyo ukiongea hivyo unachomaanisha kwamba mwanaume lazima kuhudumie kwa pesa.
Ndio.
Inakuwaje pale sasa inapotokea amekuja mwingine ambaye ana uwezo zaidi ya yule mwanaume? Wewe ulikuwa
Yaani nikwambie kitu kimoja. Mimi ninapokuwa na wewe kwenye mahusiano kuna vitu lazima nivipate kutoka kwako. Niwe nina pesa lau sina pesa. Ni muhimu, sio muhimu, yani ni lazima.
Ndio.
Sio, unaelewa?
Haya, sawa. Unavipata. Labda ulikuwa unaniomba tu hela ya nywele, unaniomba hela ya hiki. Anakuja mwingine ambaye ana uwezo wa kununulia mpaka gari. Utaendelea kubaki na mimi?
Kama siwezi ni kwa sababu kama unanihudumia kila kitu ambacho mimi mahitaji yangu madogo madogo unanihudumia na vitu ambavyo nahitaji unanihudumia, siwezi nikaanza kusema natafuta mwanaume mwingine yule ambaye kwa sababu ananihudumia.
Hutafuti, lakini amekuja highest bidder. Tunasema mzabuni mkubwa. Kama ulivyokuwa unasema ni kama unavyoenda kumtoa mchezaji sijui Mtibwa, unamtoa Kagera, umlete kwenye timu yako, maana mlipe zaidi. Akitokea na mwingine ndio
Na huyu alikuwa anatumia upande wa wachezaji wa mpira. Sisi tunazungumzia kwenye upande wa nini?
mapenzi.
Mapenzi. Sijui unaelewa?
Wewe anapokuja yule mwenye mzabuni mkubwa zaidi.
Yaani kama mimi nimelizika kuwa na wewe na unanihudumia kitu ambacho mimi napenda na kitu ambacho mimi shida zangu zote unanihudumia, siwezi kukuacha nikaenda kwa mwanaume mwingine.
Ujue kuna kitu nitakiweka sawa hapo. Wanawake wengi wamekuwa wakishindwa kuwa wawazi. Sometimes inabidi tu ni swala la kuelewa, yaani sisi wanaume tuelewe. Mi nimekuwa nikijitahidi sana kuwaelewa wanawake siku hizi, so na wao inabidi watuelewe. Yaani mwanamke sometimes na yeye anacheza katika wigo wake.
Okay.
Yaani kuna mtu anaweza akaja ana hela au ana kipato zaidi ya boyfriend ambayo uko naye, lakini ukiangalia scope ya yule mwanaume unajua kabisa kwamba mimi sio wa status ya kuwa naye. Huyu amekuja tu kwa sababu ya labda ametamaa za kimwili, amenitamani. Kwa hiyo atanitumia tu, afu baadaye ataendelea kutafuta wa type yake. Ujue sisi wanaume tuko hivi, yaani wanaume tupo sawa na maisha mengine tu yalivyo, yaani kwamba naweza nikawa natamani nile wali kuku, lakini sijapata hiyo hela ya wali kuku, ukapatikana ugali dagaa, nitakula.
Ndio.
Maana ya kula ugali dagaa so kama eti nimeupenda ndo nitaendelea kuula.
Sababu una pesa.
Kesho nikikutana na wali kuku, huu ugali dagaa nitaachana nao, nitakula wali kuku.
Chakula
Hata kwenye mahusiano iko hivyo. Mimi naweza nikawa kichwani mwangu nimejiwekea kwamba nataka mwanamke ambaye ana makalio makubwa, ana mwonekano mzuri, sura nzuri, ana rangi, ana nini. Sasa nikawa kipindi namtaka huyo mwanamke, nakutana na mwenye vigezo hivyo. Kila nikitaka kumpandia juu ananiletea mieyusho, na ninahitaji nipate huduma ya mapenzi. Nitafanyaje? Nitakachokifanya, akitokea huyo ambaye quality yake sio ya huko juu, kipindi ambacho bado natafuta yule mwenye vigezo navyovitaka, nitapita na huyu ambaye ni aje. Nikija nikipata yule, wewe utashangaa naanza kukupiga matukio, kumbe nishapata chaguo nilokuwa nalitaka. Wewe hapa nilitulia tu. Ni sawa na timu za mpira. Yaani kuna muda kwamba Yanga ikiwa haina hela walikuwa wanacheza kina Kaseke, kina Makapu, kina nani, ilivyojipata sasa hivi wanacheza kina Aziz Ki, kina nani. Kipindi kile ilikuwa haina uwezo wa kutoa hiyo mishahara, ndio maana ikawa inawasajili kina Yusufu Muilu. Lakini imejipata imesajili wachezaji wenye viwango kina Aziz Ki. Ndio sawa na wanaume kwenye mahusiano. Kama sijaweza kumdeti mtu wa vigezo ambavyo navitaka, kwa sababu najua kabisa kipato.
Ya kipato. Wewe umesema unamwangalia kabisa kwanza kile unaangalia wa shilingi ngapi?
Yani mimi nikikuona hivi nakupigia hesabu kabisa kwamba huyu mahitaji yake. Yani huyu siku nikijilipua sana huyu atahitaji tu chips na kidali huyu.
na mudu.
Okay.
Huyu sio hajafika kwenye Hennessy.
Kwa kuwa sina pesa hiyo basi ngoja niwe naye. Lakini nikija kupata kiasi ambacho nampata hata yule anayetaka gari
Una
Naenda.
unamwacha.
Kwa hiyo hata wanawake pia wako hivyo. Yaani kuna kipindi anakuwa anatamani kwamba nikutane na mwanaume ambaye ana pesa nyingi, ana gari, ana nyumba, ana kila kitu.
Ana pesa.
Lakini sasa yeye hana hiyo standard ya kufuatwa na hao watu.
Anatupata sisi.
Si umenielewa vizuri hicho? Yaani hajafikia kwenye level, kwa sababu huyo mtu ambaye keshajipata, yani mwanaume ambaye amejipata na yeye anataka wanawake fulani ambao wana muonekano sana, yani wamejipata hata kama hawajajipata kiuchumi.
Umejipata eh?
Ujue mwanamke kuna kujipata katika aina mbili. Unaweza ukawa hujajipata kikipato, ila umejipata kimuonekano.
Ndio.
Yaani kwamba tukiangalia vitu tunavyovipenda sisi wanaume tuna vitu vyetu tunavipenda.
Hivyo.
Nikiviangalia hivi naviona, yani una kila kitu nakiona, una sehemu ya kushika, yani nikiangalia mazingira
Vitu gani hivyo?
Nishikie.
naona rangi sio kuna nini, kila kitu kipo. Kwa hiyo ukawa hujajipata katika hivyo vitu, huwezi ukafatwa na mwanaume ambaye yuko level ya juu, yani ana pesa, ana gari, ana nini, ana nini. Sehemu anazoenda yule anakutana na watu ambao wana access ya kwenda.
Kwani wote ambao hapa ulipozungumzia kwamba nyinyi mnapenda, yani kwamba wanaume mnapenda muonekano, yani kwamba mwanamke shepu nini?
Na makalio.
Ujue wanawake kuna lugha moja watu wao wanasema kwamba binadamu wote ni sawa. Ni lugha tu ambayo imewekwa kupunguza ukali wa maneno. Kuna watu wasijisikie vibaya. Kwa mfano, ukisema binadamu wote ni sawa, Unaanza unaweza ukamchukua katika nadharia tu ya kuumbwa, yani thamani yetu kwa Mwenyezi Mungu ni sawa, lakini nafasi zetu katika hii dunia utofauti upo. Ndio maana kuna mtu mimi akija, kwa mfano sizungumzi vibaya, akatokea labda mkuu wa nchi akanipiga mimi kibao, si ndio?
Sana. Ndio.
Inaweza ikachukuliwa kawaida tu, yani hata hakuna atakaye kuja kwenda kumvamia pale, wewe kwa nini umempiga huyu? Lakini mimi nikaenda nikampiga mkuu wa nchi kibao pale pale, watu walionao wote watanikamata mimi, watanipeleka. Hakuna usawa hapo. Ndio sawa na kwa wanawake. Yaani tunaweza tukasema wanawake wote bana ni sawa, lakini hapana, nyinyi wenyewe mnajijua.
Ni sawa.
Yaani ukimwona mwanamke mzuri, yule kanipiga parefu. Yaani tukipita mimi na yeye, tukipita kwa wanaume kama wapo 10, yeye ataangaliwa na wote 10, mimi naweza nisiangaliwe
Ndio.
Na kitu kingine hapa tunachozungumzia,
hata na huyo mmoja. Kwa
Mm.
unaweza kuwa mzuri, una shape na kila kitu, lakini nyota.
Nyota.
Kwamba unataka kuniambia nyota pia.
nyota yani nyota kwenye swala la muonekano.
Nakwambia nyota pia. Kwani wote ambao basi ingekuwa kama wanahitaji wenye matako, watu wengine wanawake wengine wasingeolewa.
Sasa nitaongea
Yaani tusingeolewa niseme hivi.
Si angalia mnaolewa nao kina nani, ndio hawa hawana uwezo wa kupata wenye matako.
kina nani? Yaani ambaye
Kwani matajiri wote kwamba ambao watu wenye shape?
Wale waliowapata ni
Jibu swali.
mnakuta
watu waliojipata wenyewe kwa wenyewe.
Hakuna mwingine hajajipata kabisa, hana maisha. Wangapi wanatoka Tanzania kwenda kuolewa China?
Mwingine anakuja na
Kwamba amejipata na hana kitu.
unajua
mwingine na kuoa wewe kama leo, wote ni maskini lakini baadaye tunapata utajiri. Kwa hiyo tunaonekana matajiri, tumeona hivyo, lakini kumbe kipindi hicho tunakutana tulikuwa hatujajipata wote.
Sio kweli. Kwani mbona kwamba matajiri wanao matajiri wenzio na matajiri wanaenda wanatufuata sisi maskini kutokana na kwamba unajua mwanamke, mimi kwa mfano kama mwanaume una pesa na mimi nina pesa, huwezi kunipelekesha kwa chochote.
na ujue, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Si unaelewa?
Wanawake wengi huwa wanazungumzia swala, wanajificha kwenye kigezo cha nyota. Asikudanganye mtu kwamba mwanamke kutongozwa sana ni nyota. Yaani tuko hivi, wanaume sometimes hatupendi mambo mengi, tunapenda vitu ambavyo cheap. Sawa na leo ukipita mtaani utakuta watumiaji wa iPhone ni wachache kuliko wa Infinix.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Kwamba Infinix inapendwa?
Infinix haipendwi ila ni cheap, ni affordable, kila mtu anai afford.
Rahisi, ukigusa tu unang'oa.
Yaani ukiwa na kiasi kidogo unaichukua. Lakini iPhone ina bei kubwa, watu wanaipenda lakini hawaifikii. Ndio hivyo hivyo na kwa mwanamke. Wanaume sisi tupo hivi. Kwa mfano mwanamke ambaye ana position ya juu sana, ukiona nikienda pale atanisumbua, sitompata. Kwa hiyo yule hatotongozwa sana. Ila wewe ambaye tunakuona yule na mmudu yule namuweza, yani ni cheap. Ni standard yake ni ya kawaida.
Kabla hujasema na nyota, angalia unatongozwa na kina nani?
Watu wanakufuata. Kwa hiyo ukiona unatongozwa sana, jua wale watu wanakuchukulia kwamba wewe ni mwepesi, wewe hutonisumbua, wewe ni cheap.
Ni rahisi.
Anayetongozwa sana sio mwenye nyota, ni mwanamke ambaye ni cheap. Sisi hatupendi. Kwa mfano akitokea
Na sio cheap. Mwanamke aliyejirahisisha. Sio cheap.
Ndio anayetongozwa sana.
kujirahisisha ndo cheap huko kwenyewe. Cheap, yani nikizungumzia cheap sio kwamba eti lazima wewe umejirahisisha.
Rahisi.
Yani cheap ni ile kuanzia hata muonekano wako. Unavyoona tu naona huyu ni mwepesi. Kwa mfano
Sasa na hata kwanza hata ukikataa unakataa nini mwenyewe?
kwa mfano leo hii atokee labda nimzungumzie Rihanna. Sio? Apite Rihanna. Wewe ukiwa umekaa sehemu unaweza Rihanna yule bana sana kutana na kina Jay-Z, kina nani kina nani, mimi nikimtongoza yule atanielewa, yule hatonielewa.
Atakata.
Lakini akipita tu Mwajuma wa Kikotololi, yule atanizingua nini?
Huyo washikaji kibao wanajilipua. Kwa hiyo unakuta mmeongozana, Rihanna mbele, wewe nyuma, wewe ndio unaitwa sana kuliko yeye.
Wewe utaitwa kuliko kwa sababu Rihanna watu wanaogopa kwamba yule atanizingua, wewe watu watakuita sana kwa sababu wanaona kabisa huyu bana, huyu na mmudu huyu.
Utasema una nyota. Huyu hata chips kavu fresh.
Kwa hiyo wanaume wanafuata mwanamke wanayemudu ambaye wanajua sio expensive, kwa sababu najua Rihanna akiomba yani kwa mfano Rihanna kabisa, yani nikimuona Rihanna unajua kabisa kwamba Rihanna yule ukimtongoza hata akinambia labda nataka kula, utamwambia twende dina.
Unamsikia ndugu yako tena chips kavu fresh. Kwamba wanaume ndio jinsi mlivyotuchukulia wanawake. Wanawake mnasikia jamani?
Uwezo ukampeleka sijui kwa mama mchafu, sijui akale, sijui umpeleke wapi akachukue chips kavu, sio? Kwa mama ntilie, sijui ni utahitaji kumpeleka hoteli. Lakini kuna mwanamke ukimuona tu unasema huyu akinambia baby na njaa, okay,
Buku mbili umeniona?
unamchukulia chips kavu za buku jelo, buku mbili, unaweza kumpeleka.
Jamani wanawake kama mnaniona wanaume msaidie.
Kwa hiyo kutongozwa sana, yani wanawake, hii nawaambieni, kutongozwa sana sio nyota. Sisi tunapenda vitu ambavyo tunavimudu. Kwa hiyo wewe unatongozwa na kina nani?
Unatongozwa sana, unatongozwa na nani?
Kwa hiyo angalia watu wanaokufuata. Kama unafuatwa na watu ambao ni wa kipato cha chini, jua kabisa kwamba wewe yani wewe haumtishi mtu. Yani bado haumshtui mtu, unaingilika yani. Unajua zile. Yani wewe ni kama upo ni bidhaa ambayo kila mtu anaweza kuimudu. Ndio maana ukienda Ukienda kwa mfano Mlimani City.
Kwa wanawake imetufananisha na nyanya.
Sio nyanya, ni
Sijazungumzia hivyo, nitakupa mfano mwepesi.
Ndio maana yake kwamba ni cheap, sababu nyanya ni bei cheap.
aina ya watu.
Nenda Karume alafu nenda Mlimani City. Wapi utakuta watu wanachagua sana nguo? Karume wanunuaji wa nguo ni wengi kwa sababu wanajua pale hata nikienda na jelo nitatoka na nguo, nikienda na 300 nitatoka na nguo. Lakini Mlimani City ukuti watu wakichagua sana nguo kwa sababu pale ni expensive. Kwa hiyo mwanamke jiweke tu sawa na hiyo bidhaa kwamba ukiona unatongozwa sana usituvimbie ukasema una nyota. Hapana, sio kweli. Kutongozwa sana ni sawa tu na Karume, utakuta watu wanachagua sana nguo ni wengi kwa sababu kila mtu anaweza kuafford. Mlimani City wanaonunua ni wachache ambao wanaweza kuafford hizo. Yeah.
Na hata wao wengine wapo ambao wanajijua. Inatokea ni hivi. Yeye unakuta anafuatwa, kuna jamaa anaweza kawa na pesa tu nyingi, anamfuata akamkataa, akaja akamkubali jamaa maskini. Kwa sababu gani? Anajua kabisa mimi pale huyu jamaa mbona naenda tu napita juu.
Mwenye pesa atanizingua.
Naenda tu kupita, si wewe mwenyewe unakupa jitathmini hapo kwamba hapa mimi pale sitoboi. Sio kwamba kwa sababu una mapenzi ya dhati au sio kwa sababu jamaa mcheshi.
Na unaweza na vile vile naweza nikapata jamaa mwenye pesa na akanipenda.
Na mimi huwa nazungumza kila siku.
Mara chache ndio unaweza kupata.
Na mimi nazungumza hichi kitu mimi nakisema.
Sio mara chache.
Mimi napenda niwaweke wazi tu wanawake. Yaani kuna kipindi ambacho kwa sasa hivi naweza nikawa bado natoa upendo wa dhati. Lakini itafikia stage huwezi ukaona upendo wa dhati kwangu. Yaani utakuja tu kuchukua hela. Yaani kuna level fulani ambayo mwanaume ukishafika.
Ni kama Monde saizi aseme demu anaenda kabisa nampenda. Wote Monde atasema anapendwa kweli kwa dhati. Mimi kweli naweza nikapendwa.
Yaani
Mimi naweza nikapendwa, lakini Monde anaweza akapendwa kweli kwa sasa.
na pia kupenda. Kuna level, yani mwanaume ukiwepo bado kuna level fulani ukiwepo unakuwa bado una nafasi ya kupenda. Lakini ikishafika level fulani kwa sababu wanakuja wengi, yani sikupendi. Kwa hiyo sasa utachagua. Udeti na mimi sasa hivi ili nikupe upendo au usubiri nifike juu kabisa niwe na hela nyingi nisikupende, yani uje tu kuchukua hela. Kwa hiyo wanawake chagueni wenyewe. Kama unataka upendo wa dhati uje sasa hivi, lakini ukisubiri baadaye mawe yashakuwa mengi.
Sikubali niweke.
Yani mimi nishakuwa na uwezo
Na wewe ukishapata mawe na mimi tayari nishakuwa na uwezo. Kwa sababu siwezi nikaacha mapambano nafanikiwa mimi.
wa kwenda showroom nikuchukulia KIST nikakukaze tu uondoke, nikupende tena nikupe upendo wa dhati.
Baki hapa.
Kwa hiyo chagua wewe kwamba uje sasa hivi kipindi ambacho
Jamani wanawake mnasikia? Wanawake wenzangu mnasikia? Haya maneno yanazungumza, tukatae. Yaani tukatae kabisa hivi vitu ambavyo wanaume wanazungumzia. Yaani wanaume wameshatoka kama sisi ni wa hali ya chini. Tupambane jamani, tafute pesa.
sasa unatafuta pesa katika misingi ipi?
Tafute pesa kabisa. Ni kupambana kufanya kazi, tafute pesa kwa sababu tayari wanawake mshaanza kutufananisha na bei rahisi ambazo zina, yaani mshaanza kutufananisha na vitu cheap vinavyouzwa.
Ile ngoja. Una
Yaani ujue hata mwanamke anayekuja kwa mwanaume, yaani kutafuta pesa, ukimwambia mwanamke kwamba tutafute pesa, hata yule ambaye anaenda kwa danga akalala usiku mmoja, kesho akatoka na 20,000 30,000, katafuta pesa. Kwa hiyo pia unavyohamasisha, yani hata huyo unayemwambia
Haijalishi ni kwa namna gani unatafuta pesa.
hata kwa kuchuna
Yaani ni wewe tu, ila tafuta pesa.
ni pesa.
Siwezi kusema kwa mimi kazi labda nafanya mimi labda nasuka. Siwezi nikamwambia kila mwanamke afanyaje asuke ili apate hela. No.
Okay.
Kila mwanamke ana kazi yake. So mwanamke kazi yote ambayo unajua unaifanya wewe ina manufaa kwako, ina pesa kwako.
Piga kazi.
Piga kazi, usiangalie kwamba mtu atasema kitu gani, mtu anapenda kitu gani. Angalia maisha yako. Ndio kama hivi, hatuna pesa, mwisho wa siku tunaanza kudharauliwa, tunafananishwa na vitumba ya Karume.
Sasa kwa mfano kuna wale wanawake ambao wanasemaga kwamba wana watu wao, sio? Utatusaidia kidogo wewe mtoto wa kike. Yaani unakuta una date na mtu ambaye hatimizi mahitaji yako yote. Alafu mimi nakufuata labda. Kuna vitu kabisa unajua jamaa yako hakutimizii. Mimi nakufuata, unaniambia na mtu wangu tuwe marafiki. Katika urafiki wetu unaanza kunipiga tena vizinga mimi. Hivi hiyo inakuwa huwa mnahisi mko sawa?
Urafiki, yani kulingana na urafiki, urafiki wa namna gani? Kimahusiano au?
Marafiki, yeye amekuja kukutongoza, umekataa.
Yaani mimi nimekuja lengo tuwe wapenzi.
Ila umekubali kwamba tuwe tu marafiki, mnachati, mnafanya nini, lakini ni marafiki.
Marafiki.
Kwenye mapenzi utaki, ila pesa yake.
Unaitaka. Kesho umekwama eti
Mshikaji, nataka
Wewe usingetaka.
naomba vocha.
3,000 hapa.
Wewe usingetaka.
Sio yeye amesema anataka. Yaani wewe ni kwamba unampigia simu. Oya mshikaji wangu wewe rafiki.
Sitaki kusema marafiki na umekubali kuwa rafiki, rafiki si unanisaidia shida zangu?
Ndio.
Tusiende mbali.
Kilichonileta kwako mimi nilikuja. Yaani huo urafiki umenipa wewe. Mimi haikuwa lengo la mimi kuja kwako.
Inamaanisha kama ulikuja kwangu kwa nia ya mapenzi, si ndivyo?
Ukakataa.
Nikakataa. Ukaomba urafiki, tukawa marafiki.
Ndio.
Sijui umeelewa?
Na nikikwamba shida zangu, kwa sababu si rafiki yangu, inabidi unitimizie.
Una mpenzi
Na mpenzi ndio, kwa sababu ni rafiki.
anayekuhudumia.
Sasa
Mpenzi wangu sio kila wakati atakuwa ana uwezo wa kunitimizia shida. Sio, umeelewa? Kama unahitaji na hautaki tu marafiki kwa sababu ya hivyo, basi ungekataa kwamba mimi nikipata kwako, mimi kwako nilipata mapenzi au nitaka tu wapenzi, alafu ungekataa, ungesema kwamba mimi bana hata urafiki wenyewe sihitaji.
yani kitendo cha mimi kuwa rafiki yako, kitendo cha mimi kuwa rafiki yako nilipie tena.
Kama umenikataa kimapenzi, siumalizia. Siumalizia. Sio kwamba sababu nikiwa na shida.
Wewe kama unaitaka hela yangu nikubalie tu tuwe wapenzi ili mimi nianze kutumikia kwamba namtumikia mpenzi wangu.
Nikiwa na shida basi na mimi sihitaji.
Sasa kitendo tu cha urafiki nianze tena kulipia urafiki. Ina make sense?
Kama umeshaweka hayo, kwa sababu mimi umenifuata tuwe wapenzi.
Mm.
Bado hapo hapo nitakuwa na swali, malizia kwanza.
Umeona? Tukiwa wapenzi nimegoma.
Mm. Mhm.
Ulikuja kwa lengo lako kama tuwe wapenzi, nikagoma, ukaomba tuwe marafiki.
Mm. Mm.
Na unajua marafiki ni nini?
Marafiki hivyo ndio kusaidiana nini nini.
Safi sana. Marafiki ni kufanyaje? Kusaidiana. Kwa sababu mimi nikiwa na shida tayari nishakubali kuwa rafiki na mimi lazima utanisaidia.
Ah, okay.
Inaweza kama ungekuwa uhitaji, kama ulikuwa unataka sisi vile tu, kama vile umenifuata, umenitongoza nikagoma maana ukaniambia basi tuwe marafiki, tukawa marafiki, shida zangu utanisaidia, na kama hauhitaji kuwa rafiki yangu kwamba ulikuja kwa nia kama bana mimi huyu nilimfuata nataka tuwe marafiki.
Sasa mimi na
Basi tuache tu, usingehitaji. Lakini kile kitendo cha kuweka urafiki na mimi tayari ushakuwa rafiki yangu, shida zangu ni za kwako, ni za kwako, shida zako ni za kwangu. Sio, umeelewa?
Ndio na yeye sasa inatokea kuna siku ana shida.
na shida
Bwana mwenzangu tuna shida, mwenzako mwili leo umekaa vibaya.
Unajua maana urafiki? Ushajua kabisa na mahusiano. Umeelewa? Na ukakubali kabisa kwamba bana huyu ana mtu wake.
Amekubali na mahusiano.
Umekubali kabisa mimi na mahusiano na umekubali kwamba na mtu wake, ukatoa marafiki tu wa kawaida. Huwezi leo hii shida ambayo mimi mpenzi wangu au mimi ndo natakiwa nimwambie mpenzi wangu nikakutimizia wewe, wakati tayari tushakuwa nini? Marafiki na tushakubaliana.
Sasa aha, hapo hapo ndo tunarudi. Ujue sometimes naonaga kama wanawake mnajizima data. Sijui ni akili inakuwaga imefyatuka au ni kujizima data. Mimi nimekufuata. Ukanambia na mtu wangu.
Nina mpenzi na tena mume, muda mwingine nina mume.
Tuwe marafiki, nikakwambia poa tuwe marafiki, nikakausha. Hivi inawezekana vipi hitaji ambalo angekutimizia mtu wako ambaye umemnadi kwangu unanipa mimi tena? Eti bana sina vocha, nisaidie vocha.
Si rafiki?
Kwa nini asifanye mtu wako unayemnadi? Kwa sababu unapomnadi kwangu na maana kwamba yeye ni package.
Sio kila siku. Unajua kuwa na mahusiano sio sehemu ya kuchota hela.
Ndio.
Sijui umeelewa? Sio kila kitu nitamuomba mpenzi wangu, na wewe kuna siku unaweza ukakosa ukaniomba na nikafanyaje nikakusaidia.
Sasa issue iko hivi.
Ndio ni leo sasa ni mwenzako mwili leo uko vibaya rafiki yangu.
Issue iko hivi.
Huwezi ukani, kama ungekuwa nilijua.
Upwilu utaileta niichape? Yaani ndio hiyo siku kuna upwilu hivi. Niko na upwilu.
Na mimi unajua sina mpenzi.
Sina mpenzi na wewe ni rafiki yangu, inatakiwa unisaidie, utaileta niichape?
Na ndio maana niligoma kuwa mpenzi, ukaomba tu marafiki, tukawa marafiki.
Na mimi sitaki tu wapenzi, nataka tu kuichapa.
Huwezi ukaniambia, huwezi ukaniambia habari kama hizo za kuichapa wakati mimi na wewe tayari ni marafiki.
Si, na mimi sitaki tu wapenzi.
Huwezi. Kwanza ujasiri huo unautolea wapi? Labda kwa wanawake wengine ujasiri huo unautolea wapi?
Haya ngoja, basi mimi na swali hapa. Nina swali hapa hapa. Je, unaponiomba hela unaomba ruhusa kwa mpenzi wako? Kwa sababu si nyinyi ni mwili mmoja na mnashirikiana. Unaomba ruhusa wewe?
Wewe ulivyoomba rafiki kwangu, uliomba ruhusa kwa mpenzi wangu?
Ah ah.
Jibu swali ulivyokuwa uliomba rafiki, ukuomba na mimi mwenyewe siwezi nikaomba hivi.
Sijaomba kwa. Kwa hiyo unasema tu haya, je, yake kuuliza hela umepata hapo, namwambia kwamba amenipa Jerry.
Kwa nini aniulize?
Si anajua huna, wewe ni mpenzi wake na huna. Hela umepata wapi mpenzi wangu?
Nimesaidiwa na rafiki yangu. Kwa sababu ni rafiki yangu mimi tayari, rafiki yangu wa kiume, kwa sababu mimi siwezi kusema na marafiki tu.
Rafiki yako nani? Rafiki yako nani? Nani? Unamtaja. Haya, unaweza kumwambia mpenzi wako bwana, leo niko ghetto kwa mshikaji tunapiga story, ni rafiki yangu tu.
Tena namuonyesha. Siwezi nikaenda kama ni rafiki yangu siwezi nikaenda geto kwake. Alafu ni wa kiume, nitaenda geto kwa rafiki yangu wa kike.
Sasa
Lakini kama ni wa kiume labda tuwe wengi ndio naweza nikaenda.
mimi cha kuwashauri watoto wa kike, nitashauri kitu kimoja. Ili uweze kumnadi mtu wako kwamba mimi na mtu wangu, yaani umnadi kwetu sisi, inatakiwa uhakikishe kwamba huyo mtu ana uwezo wa kukufanyia kila kitu. Kwa sababu sometimes tunaonaga machizi, sema tunakausha tu tunawavumilia. Yaani mimi nimekufuata, alafu unaambia na mtu wangu. Tena unasema kwa kujiamini kabisa na mtu wangu. Mimi poa, haina noma. Kesho unapokuja kunililia shida yako ikiwa ushaniambia una mtu wako, tayari na kuona kwamba wewe na mtu wako wote ni watu fulani ambao unawamudu. Yaani sasa kwamba unataka tena mimi nikutunze wewe na mtu wako.
Au mpenzi wako anaweza kafly.
How comes? Kwa hiyo sometimes
Mpenzi wako anaweza kafly.